Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yeah, Harmorapa, mambo vipi?
Mungu anasaidia, fresh fresh, huda huda, goma hilo hapo, washa data, dude, kazi kazi.
Naona vyeni sana kwenye shingo, vyeni kwenye mikono, yani mazishi kama mazishi yote.
Kawaida wengine bongo makusudi, sio bahati mbaya.
Noma sana. Bwana, juzi ulikuwa umevaa mabandage manini manini manini. Nikasema Harmorapa wamemfua ama nini yani, alafu baadaye nikaona kwenye ngoma. Hii hapa ilikuwa ni kweli unaumwa ama ilikuwa ni video tuna shoot?
Hapana, unajua huwezi kusema. Kwanza ngoja niseme kitu kimoja bado ambacho hakielewi. Ishi ilikuwa ni video na shoot, lakini katika ile video ilikuwa ni action. Mfano nikizungumzia ngoma yangu ya Dude, au sio? Ile ngoma ilikuwa ni action. Kwa hiyo kama action lazima i make uhalisia, afu i make kabisa ile kama ninavyosema hivyo uhalisia na reality kabisa huo ambao unaendana kabisa, mtu akiangalia anajua kabisa hii ni kweli issue, mtu kama kupigwa anapigwa kweli, kama kukimbizwa anakimbizwa kweli, au sio? Sasa katika ile movement za kukimbizwa, kupigwa, unajikuta tu unakimbia, unadondoka, unaumia, unajikuta tu pale kwenye kupigwa kwa wenyewe kwa mazingira tu unaona kwenye kutekwa mtu unatekwa mzee, unapigwa kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku ukipigwa lazima uumie. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa nimenani hivyo, nimetekwa na kupigwa na kukimbizwa, kapata majeraha kama vile yani.
Yani yale majeraha yote yalikuwa ni ukweli au mengine ulituongezea amo ili tuanze kuweka attention kwako?
Hamna kitu cha kutengeneza, afu hamna kitu kibaya kama kutengeneza vitu ambavyo ni hatari pia, hata baadaye vikija kutokea kweli, jamii utaiambiaje? Unaona? Kwa hiyo watu tu yani vile vyote vilikuwa ni kweli kwa sababu huwezi kutengeneza, unajua.
Na yani hapa sijaelewa. Ipi ilianza, video ama kuumizwa? Kipi kilianza yani, wewe kuumia ama ilianza video? Kwa sababu video yako tunaona vile ulivyokuwa umeumia, bandage ilivyofungwa ndivyo ambavyo ipo kwenye video na ndivyo ambavyo ulikuwa una show up kwenye picha pamoja na video ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kipi kilianza kati ya kuumia na kushoot?
Ya, kwa sababu siku tuna shoot ndo siku nimeumia, kwa hiyo vyote vilikuja kwa wakati mmoja.
Okay. On point. Umeachia ngoma yako. Kwenye ngoma kuna watu umewadis. Nasikia humu sijui Rich Mavoko anashindia pipi, mbona amekonda? Sijui ilikuwa anapata sifa za wiki. Hauogopi kutengeneza uadui labda na wasanii wenzio?
Amna, huo mziki naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine hujaanzia hapa. Yaani mziki ujue, kwanza nikizungumzia hip hop kama hip hop, mziki wa rap umeanzia mbele kina ma 50 Cent na wengine wengine. Kwa hiyo kulikuwa na hizi style, hata kibongo bongo pia wapo ambao wanafanya hizi style. Alafu pia ni mojawapo ya, sio kwamba eti kwa sababu unavyo hizi kama ni challenge, alafu sio kwamba eti kitu kibaya mtu kusema uhalisia. Ukicheki uongo zambi, kwani tunaongopa. Rich Mavoko kapungua, anaonekana kiuhalisia kabisa kwamba da tofauti labda miezi 6 nyuma au mwaka mzima nyuma, au sio? Kwa hiyo waga hip hop ni kweli mtupu kama sio siasa za bongo, au sio? Useme kwenu una benzi wakati jumba la udongo, unajua hata Fandi aliwahi kuongeaga hicho kitu.
On point sana.
Yeah.
Haujawahi kukutana na wasanii wakakumind kwa sababu ya kuandikia ngoma kwa diss?
Mimi waga mara nyingi waga sinaga muda sana na sinaga time sana ya kusema eti labda itokee, lakini in short mimi nahisi kwanza wana feel ninachokifanya. Wana fly kwa sababu sometimes muda mwingine kama jokes na unajua. Yeah.
Ulishow up kwenye birthday ya Wema Sepetu na it's your dream kuwa na Wema Sepetu kama mpenzi. Alivyokupokea ulitegemea?
In short sikutegemea, bila kuongopa, bila kusema uongo, au sio? Sikutegemea kwa sababu unajua kwamba kuna maneno alikuwa anazushwa sana kwenye mitandao na nini na nini kwamba madam labda hakutaki na nini hivi na hivi, muache mkatae na nini. Lakini mwisho wa siku nilikuja kukutana nao ile live nini, kwanza cha kwanza kuamini kwa sababu mimi nilitokea pale sikuwa hata na kadi wala nini, unaona? Yaani kama niliibuka hivi kwa sababu ni ile ya love yangu na afu nilikuwa natokea hospitali. So kwa hiyo hata mwenyewe alikuwa ameshangazwa kuniona pale, kwa hiyo akanikuta tu ile hapi la kutosha fresh, hata mimi kwa hiyo sikutegemea vile.
On point sana. Sababu ya kwenda vile hujafunguliwa hata bandage nini, kama ni kweli uliumia.
Usiseme kama ni kweli.
Kwa sababu sina uhakika bwana, mimi sioni hata kama una kovu bwana amo bwana.
Hapana, yani kwamba ukizungumzia kovu, mimi baada kuna nini ile kutoka hospitali na nini.
Makovu yaliisha.
Sio yaliisha, nilienda India.
Twende taratibu. Na India ulienda lini?
India nilienda. Nilienda ni baada ya ile siku nimetoka sasa kwa Wema, kama ulijua. Tiketi ilikuwa iko njiani kwa sababu gani? Mimi India kuna wanangu, unaona, akasema hata kama una nauli ya kuja huku takulipia njoo, yani kwa sababu wewe ni star huwezi kukaa na makovu.
Tutakulipia. Wewe.
Kwa hiyo kule kuna ile yani kuna mafuta yao anakusudia hivi, yani kovu hata moja haliwezi kuonekana.
Ni mafuta au ni operation umefanyiwa?
Operation si ningebakia bakia, yani kwamba ile kuna mafuta yani kwa sababu mimi sikuumia kwamba nifanye nini.
Paka nini?
Yani ile siku yani sikuvunjika nani vinani kwamba itafanya operation. Kwa hiyo pale ilikuwa nimeumia umia, si makovu nani makovu madogo madogo, kwa hiyo ili kwa sababu afu nikicheki huu muda wa kurelease ngoma afu natembeaje na makovu. Unaona, akasema wewe mwana tuwezi kutembea na makovu, wewe ni star afu ni brand kubwa. Panda pipa njoo huku.
Tupake mafuta.
Paka mafuta kung'ara hivyo, yani kovu hata moja liweze kuonekana ndani ya siku mbili.
Musa mdogo wangu bwana, una makovu we sana bwana. Inabidi tukakupake mafuta ama
Nitaenda India.
mchongo ulikugharimu kama shilingi ngapi hivi kwenda India kupata yale mafuta ukapaka? Sema mwanangu, haya mafuta yamekunyoosha yani sio kitoto.
Unaona sina kovu hata moja mpaka dakika hii. Kwa hiyo
Hadi kichwani huku niliona ulipasuka lakini mafuta yamenyoosha. Noma sana. Turudi kwenye Wema Sepetu. Ulichukua namba, process za kwanza kumtokea mtoto mzuri yule zimeishia wapi?
Process za kwanza. Hapana, unajua siku ile ilikuwa ni cha kwanza, unajua mimi nilikuwa niko mgonjwa sana, kwa hiyo hivyo enda pale
Maneno yalipungua.
yani kuna nguvu fulani ilipungua, unajua nikaji
Hiyo sio ugonjwa tu. Wewe huenda kuta labda kwa sababu ulikuwa unamuelewa sana alafu TikTok umekutana naye kama mistari ikapotea hivi.
Hapana, sio kwamba eti ilikuwa TikTok alafu mistari ikapotea. Kwanza nilikuwa mgonjwa, alafu isitoshe unajua kwamba kama nilivyosema awali watu walikuwa wananitishia sana kwamba yule madam hakutaki, unajipendekeza hivi na hivi anaongea, kumbe madam hayuko vile, alafu ni binadamu, kwa hiyo ana moyo fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nimeona love lake mbona limepitiliza kwangu, unaona, baada ya kukutana tofauti na maneno ambayo alikuwa watu wanakikisha kikisha mtandaoni, unaona hivyo yani.
Lile huwa umempa lilikuwa lina gharama ya shilingi ngapi? Yani imekukosti shilingi ngapi?
Elewa. Elewa kama sijui dola 150, sio nani sana.
150 sawa na shilingi ngapi?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.